Naam, hujambo na hii ni Sam Media Online TV. Nipende tu kutoa shukrani zangu kwa kuendelea kutuchagua na kutuamini, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Na sasa ni furaha kubwa sana, habari kubwa tukupa usiku leo ni furaha kubwa sana kwa upande wa Simba Sport Club, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu dhidi ya mabingwa watetezi huko nchini Morocco, yani Wydad Casablanca. Watu wengi walikatia sana tamaa Simba Sport Club, hata mashabiki wengine wa Simba Sport Club walikuwa na wasiwasi, karoho kalikuwa juu juu, wakiamini kuwa watapigwa kipigo cha magoli mengi, maana hawa Wydad Casablanca ni mabingwa watetezi huko nchini Morocco. Lakini hatimaye Simba akaibuka na ushindi tena wa kibabe katika kipindi cha kwanza. Nikusihi tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii pendwa kabisa Sam Media Online TV, naomba uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo shida yote. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, na ndio maana kikosi chake alichoanza nacho leo alihitaji kupata alama tatu mapema, tena alama tatu za nguvu, na hatimaye ndoto yake imefanikiwa. Kocha Robertinho ameaminiwa na kikosi cha Simba Sport Club, ameaminiwa na uongozi wa Simba Sport Club, na ndio maana mpaka sasa anazidi kufanya vizuri, akizidi kuifanya Simba Sport Club ikizidi kupaa juu sana kimataifa ya Afrika nzima. Afrika nzima wanaifahamu Simba jinsi gani ilivyo bora. Hatimaye leo mechi imeweza kuanza hapo saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, huku tumewaona Wydad Casablanca dhidi ya Simba Sport Club. Tuliwaona Simba walimiliki mpira kweli asilimia 54, huku Wydad Casablanca wao wakiwa wamezidiwa kabisa na kumiliki asilimia 44, lakini Simba akawapelekea moto kweli wa nguvu. Hatimaye tukaona Simba alikuwa akipata nafasi nyingi lakini akawa anazipoteza, lakini ndipo tukaona dakika 31 goli mpira ambao alichezewa faulu Jean Baleke. Baada ya kuchezewa faulu hatimaye ikaenda kachezwa ile faulu. Baada ya kuchezwa tukamwona Kibu Dennis, bonge kidari bonge kifua, alikamata mpira kisha akampasia Jean Baleke akamfanyia assist kali, na kisha Jean Baleke bila kulemba akatikisa nyavu akalipiga goli lililompoteza kipa wa Wydad Casablanca. Hatimaye Simba akawa amejishindia goli kipindi cha kwanza dakika 31, goli ambalo lilifunga Jean Baleke katika dakika ya 31. Simba akawa amejipatia ushindi katika kipindi hicho cha kwanza, lakini bado Simba akazidi kumiliki mpira asilimia 54, huku Wydad Casablanca akazidi kumiliki kwa asilimia 44. Lakini Simba kweli kweli leo alikuwa amejipanga vizuri kweli kweli, na kikosi alichoanza nacho kocha Robertinho kiukweli kimemzalia matunda ya nguvu. Hatimaye tukaona mpira baada ya kuendelea, hatimaye dakika 45 zikawa zimeisha na dakika za nyongeza alizoongeza mwamuzi zikawa zimeisha, hatimaye wakaenda mapumziko. Na ni baada ya kurejea tena mchezoni, bado Simba alikuwa anapeleka moto wa nguvu, ambapo tulimwona mwamba wa kutengeneza assist Clatous Chama, mwamba wa Lusaka alipiga bonge la shuti lililopita juu, hatimaye likaacha kuingia katika goli, hatimaye akawa amekosa goli, lakini alipiga bonge la shuti la nguvu ambalo hata kipa wa Wydad Casablanca asingeweza kulidaka hilo goli, lilikuwa ni hatari. Bado Simba akazidi kupeleka moto wa nguvu, lakini Wydad kila alivyozidi kupambana mambo akazidi kuwa magumu. Hatimaye akafanya sabu na kubadilisha wachezaji, wakaingiza wachezaji wengine, lakini bado mambo akazidi kuwa magumu, huku Simba Sport Club akizidi kupambana na kutafuta goli lingine, lakini sio kutafuta goli lingine tu, akazidi kulinda pia goli lake wasiweze kusawazisha. Tunamwona golikipa namba 3 kabisa wa Simba Sport Club ambaye alikuwa hachezi michezo mingi, lakini ameanza kuaminiwa sasa hivi ni baada ya kudaka katika mechi ya EF nje ndani, baada ya kudaka mechi ya EF, lakini ubora wake umeanza kuonekana hapo, na hata katika mechi ya ligi kuu ya soka la Tanzania ambapo Yanga African alicheza na Simba Sport Club, golikipa huyo huyo Ali Salum aliaminiwa na akadaka, lakini hatimaye leo tena katika klabu bingwa Afrika bado anazidi kuaminiwa Ali Salum. Hatimaye leo tena ameweza kudaka mpira na bado ni golikipa bora kabisa, yani ubora wake unakaribia kumzidi hata Aishi Manula, golikipa namba 1. Yani Ali Salum anaonekana ni kipa bora anazidi kufanya vizuri. Hatimaye Simba Sport Club ameweza kuinuka na ushindi wa nguvu wa goli 1 na kujipatia alama tatu za nguvu akiwa nyumbani, lakini bado mechi iliyobaki ni Simba ambayo ataifunga safari yake na kuelekea huko nchini Morocco tarehe 29, ambapo ataenda kucheza na Morocco huko nchini kwao, ataenda kucheza huko Morocco na Wydad Casablanca. Tuone itakuwaje. Simba kikosi chake kiko vizuri na anazidi kufanya vizuri kweli kweli. Simba hakuna kama Simba, Simba ndo wako vizuri. Hatua ya robo finali hatimaye wamefanya vizuri, wameshinda nyumbani na bado ugenini tu. E bwana, hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.